Pastor, uliona kale kasichana kaliangusha bishop?
Niliona hiyo msichana kweli ni majaribu. Eh, kamejitengeneza huko, nilikaona juzi kwa nini kwa hiyo kwa radio. Kweli kamejitengeneza.
Ilikuwaje kwani?
Labda kalienda kwa ofisi, man of God, man of God, I'm here, here is the pain. Sasa bishop na hakuwa jela kama Pastor Ng'ang'a akaweka mkono where? Here, here, here.
Unacheka? Wewe kesho ndio utajipata kwa hiyo mtego.
No, hiyo kazi hiyo mimi siwezi fanya hiyo ujinga ujinga hiyo.
Ingekuwa ni wewe ungefanyaje?
Kama ni mimi nakushtaki hiyo mtoto yangu ulete, uliiba mbegu yangu.
Wa, inaonekana wewe ni mjanja.
Mimi si msomi lakini mimi ni mjanja. Hey. Mimi ni mjanja.
Sawa, ni ushauri gani unaweza pea wanaume?
Wanaume niwasaidie hizi nguo hizi manyuma nyuma hizi unaona wako nazo, si nyuma, mwambie fugua nione, fugua nione.
This man.
Si nyuma, kuna nguo zinashonwa za ndani ziko na hiyo kitabaya. Kamguu ni kadogo, hapa ni kadogo. Kwa nini hii kitu inamelesa hapa peke yake?
Oi, wacha tu dunia iishe twende mbinguni.
Dunia yenye maziwa, yenye asali, matunda yote. Hata huko wasichana wako tele, unachukua huyu unabadilisha mwingine.
Na mimi nasikia tukifika mbinguni, kila mwanamke umewahi kuguza hapa duniani atapanga laini nyuma yako.
What?
Mke wako ndiye atakuwa anakunogonesea. Na huyo watatu ni nani? Kuna mwingine amejiongeza hapo, ni kama si Mkenya. Utaeleza mambo mpaka utaona watu wamekimbia, watu wazima wanakimbia kama watoto.
Nĩ ndavany'o sya ateti va Soo TV tuvuva mwene imba ngumbu.